Wananchi wameaswa kutojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi kutokana na joto la kisiasa kupanda nchini Tanzania. Hayo yamesemwa leo na Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza, ndugu Ernest Bernard, katika hafla ya uwekwaji wakfu katika ngazi mbalimbali ndani ya kanisa, tukio lilofanyika katika kanisa la TGC-Usagara.
Mheshimiwa Bundala pamoja na wachungaji ambao wamepata wakfu au daraja la uaskofu na uchungaji katika hafla hii, tunaamini kabisa kama serikali mtaweza kusimamia misingi iliyoko kwenye katiba ya kanisa lenu na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyosema askofu mkuu wa kanisa hili, na nina imani kuwa mtaishi kwa vitendo kwa kuzingatia zile 4 R's. 4 R's zile muongeze na kitu kimoja kiwe na neno hau, heshima na hekima, amani, bidii na busara, alafu upendo na uvumilivu.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Oktoba tunakwenda kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yote kwa ujumla. Niwaombe, niwasisitize, tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, tumchague kiongozi ambaye anakidhi matakwa na matarajio yetu sisi. Sawa sawa? Anayekidhi matakwa na matarajio yetu sisi tunamfahamu. Sote tunajua kwamba tunatakiwa tufanye nini. Sawa sawa? Tuachane na propaganda nyingine zinazotolewa. Ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli. Leo hii sisi tumekusanyika hapa ni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Tumeweza kukusanyika hapa kutoka sehemu mbalimbali ni kwa sababu tumeweza kupita barabarani salama, tumeweza kufika salama, tumeweza tukiamka tunakuja hapa tukiwa na imani familia zetu tukirudi zitakuwa salama. Hii ni amani iliyotengenezwa na serikali iliyopo madarakani. Sasa tukifanya mchezo wa kuichezea serikali, tukifanya mchezo wa kuchezea amani tuliyokuwa nayo, Baba Askofu, amani kuitengeneza inachukua karne na karne, lakini kuiharibu ni siku moja. Leo Libya wanatamani wangekuwa na Muammar Gaddafi. Leo wanatamani kabisa. Leo Iraq wanatamani angekuwepo Saddam Hussein, wanatamani kabisa. Wanatamani. Libya ukifikia umri wa kuoa ulikuwa unapewa mke na unalipwa. Sawa sawa. Leo hali ni mbaya sana. Leo hii wanapokea misaada ya kulisha familia zao na watu wao, ni kwa sababu moja tu. Walisema potelea mbali liwalo na liwe.
Naye Askofu Mkuu ngazi ya taifa wa kanisa hilo, Askofu Joseph Shehe, akatilia mkazo.
Mimi naamini mwakilishi wa mkuu wa mkoa, nikija kwako nikishauri jambo kwa hekima na Mheshimiwa Dasi, sidhani kama utakasirika. Kama ni la kweli, ninaamini ya kwamba utalipokea na utalitendea kazi. Ndivyo hivyo tunavyoamini. Kwa hiyo na jamii tunayoijenga, jamii ya Kitanzania, tunatamani wote wakae kwenye msingi huo. Msingi wa kwanza wa kuheshimu, msingi wa pili wa kutii, msingi wa tatu wa kuombea, msingi wa nne kushauri kwa heshima. Kwa hiyo basi, kwa sababu kuna yaliyoko mbele yetu, tunajua kwamba kuna suala la kampeni litapita, suala la kura litapita. Mimi naomba kama kanisa tuombee taifa, tutii maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Tutii maelekezo. Lakini jambo la pili, kama tumeambiwa tukapige kura, twende tukapige kura, maana ndio msingi wa katiba yetu unavyosema.
Na hapa Bishop Robert Nyambaria Bundala aliyewekwa wakfu wa kuwa askofu kanda ya Ziwa katika kanisa hilo akatia neno.
Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini unaweza ukawasha moto nchi nzima. Na viongozi wa dini ndio wamekuwa changamoto kubwa ya kusababisha vurugu katika taifa na duniani kote. Kwa ninaomba viongozi wenzangu wa dini, Tuwe chachu ya amani katika taifa letu, tuwe chachu ya amani katika dunia hii. Lakini sisi ndio tumekuwa wa kusonta vidole watawala bila kujua kwamba Biblia inasema tiini wenye mamlaka, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na asiye mwenye mamlaka amemwasi Mungu na anashindana na kila agizo jema, kama ilivyonenwa katika kitabu cha Rumi sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Na yeyote anayetaka kushindana na mwenye mamlaka, basi mwenye mamlaka achukue upanga bure. Kwa hiyo tunaomba kipindi hiki cha uchaguzi, basi kila mmoja awe kiongozi wa mwenzake, tuchague viongozi wanaotufaa, viongozi ambao wanaweza kutuongoza tena mbele, lakini pia tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Na uangalie wanasiasa wanaweza kuchochea moto kwa kudanganya, lakini mwenyewe unajua ni nani utakayempigia kura. Sio kwa sababu amekupa fedha. Fedha zinauza utu wako wa ndani, zinauza haki yako ya msingi. Unanunua kura, lakini mwisho wake utapata shida. Kwa hiyo wagombea watapita, wataongea maneno mengi ya kuchonganisha, lakini sisi tulioko hapa tuwe chachu ya kuondoa vurugu na kuzuia vurugu, tuhakikishe kwamba taifa letu linapita kwa amani.